Level of quality they should be aiming.
Moving on now, West Pokot and Turkana County leaders have initiated a peace-building mission to address rising tensions along their shared borders with neighboring communities. This initiative follows a heated exchange between leaders from the two counties over boundary disputes and grazing patterns, which have led to loss of lives and livestock, particularly around the Kainuk in Turkana and Lami Nyeusi in West Pokot. Sigor Member of Parliament Peter Lochakapong and his Turkana South counterpart John Ariko attended a peace meeting at Lami Nyeusi. This meeting brought together the Waring, Pokot and Turkana communities in a significant step towards reconciliation. The two lawmakers publicly shook hands, symbolizing the end of the long-standing differences and calling for peace and harmony among their constituents.
Amani, amani.
Sisi ni wawakilishi wenu na tunaamini ya kwamba ile mwelekeo ambaye tunataka kuweka area hii, sisi tukiwa wawili ambao mmetuchagua, ni mwelekeo ambaye italeta maendeleo ya area hii, utaleta utengamano na sisi tuwe kitu moja, tuweze kufanya biashara hapa kwa pamoja.
Sisi kama wale wasomi kutoka hizi kaunti mbili, Turkana na West Pokot, kule nje tunaishi maisha mazuri ya amani.
Kuna mtu mwenye aliapply aishi Turkana na West Pokot. Mkisema ati boundary, oh, wengine wasifike huku, wengine wasifike mahali pale. Sisi ni jamii moja.
Vile leo wajumbe wamekuja, mimi naona maneno yote imeisha. Kitu yenye mimi naambia tu Turkana, tupende amani. Mimi naambia watu ya West Pokot, tupende amani.
Now let's shift focus to breaking news reaching our studios right